Na basi mpenzi mtazamaji, kwa haraka haraka tuangazie basi michuano ya ligi ya SportPesa Premier. Je, nani atakutana na nani katika michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa weekend hii? Chemelil Sugar wanachuana na Bandari, maana ni mchuano ambao unasakatwa hii leo. Gor Mahia utagaragazana na timu hii ya Dura Vansami Tusker FC ambao ndio washikilizi wa taji la ligi ya humu nchini. Huyu bwana mbona ameniwekea hii draw ya nusu finali? Sijui Captain Sevilla. Kuendelea nitaendelea, lakini makosa kidogo hapa, mhariri wa picha hapa. Naam, Nakumatt, Western Stima, Muhoroni Youth utagerezana na Sony Sugar, Nzoia Sugar gerezane na nguvu mpya katika ligi hii Zoo Kericho. Pengine kwa haraka haraka, Adura Vansami, tuangazie kutoka kwako, tuangazie hapa Gor Mahia dhidi ya Tusker.
Kwa maoni yangu itakuwa mechi nzito sana.
Nirejeshee maanake tujadili picha ambazo zipo hapa. Nirejeshee, msinitolee kabla sijasema. Asante sana Captain.
Kwa mechi yangu itakuwa mechi ngumu sana sababu unajua Tusker FC ni bado walikuwa mabingwa wa mwaka uliopita wa SportPesa Premier League na waliweza kutoa kikombe hicho kutoka kupitia kwa kuwanyang'anya Gor Mahia.
Gor Mahia ilikuwa kama kutoa tonge mdomoni eh?
So itakuwa ni mechi ngumu. Itakuwa kazi ngumu kwao sababu alafu unajua jinsi juzi nimeona usajili wa Gor Mahia imekuwa nzuri. Pia upande wa Tusker FC nimeona wamekuwa na massive improvement, na pia juzi wamekuwa nimeona wakicheza na Ulinzi walikuwa na mechi nzuri sana.
Naam.
Pia na usajili wao pia imekuwa usajili mzuri.
Naam.
So na hii mechi itakuwa ngumu, na unapokumbuka nilikuwa nakuelezea ukitaka kuchukua ubingwa wa ligi humu nchini inafaa mechi kama hii Tusker ifai ichukue points kadhaa. Sababu msimu uliopita nakumbuka home and away, nyumbani pia ugenini tuliweza kushinda Gor Mahia bao 1-0. La pia mwaka uliopita wana yule uchungu wa mwaka uliopita, sababu hiyo mwaka uliopita uwanjani Nyayo tulipewa kikombe baada ya kupiga bao 1-0.
Naam.
So itakuwa ni kazi ngumu na nina imani mechi itakuwa ngumu sana kwa hizi teams mbili. Ndio.
Dan. Kwanza tuzungumzie Gor Mahia na Tusker.
Hapo ukiangalia timu zote mbili ni kwamba Gor amesajili ushindi mara 4 na Tusker amesajili ushindi mara 1. So labda anaweza chukulia mchuano kama ni nafasi ya Tusker kurudi katika mkondo ambao unastahili kwa matokeo mazuri. Hasa ukiangazia kwamba lakini Gor wako na semaje, ni motivation moja hatari sana kwa sababu ukiangalia Zemaria amechaguliwa kama meneja wa mwezi uliopita. So inamaanisha kwamba hata acha ile nafasi ya kuchapa na Tusker tena, lakini kuna mashabiki wanasema kwamba ile nafasi ya Tusker wakichapa Gor hivi watawasamea yale madhambi yamefanya tangu msimu uanze. So labda atachukua hiyo nafasi ya kujirudia katika matokeo mazuri labda.
Najua Dan bado ni kifungua kinywa tu, ni mwanzo mwanzo wa ligi, hivyo basi kwanza kubashiri kusema huyu atachukua mapema sana. Lakini je, wahisi kwamba pengine huenda matokeo haya yakatoa taswira ya pengine nani ambayo ana azimio la kutoa taji la ligi msimu huu?
Na licha kwamba ni katika ile ya mwanzo mwanzo, hali ya mwanzo mwanzo, Gor wako na nafasi nzuri kwa sababu ukiangalia kwenye jedwali wako namba 1. Na labda nasema kwamba wako na nafasi ya kushinda ubingwa wa msimu huu, lakini chenye wanastahili kufanya sana ni kushinda zaidi ya mabao mawili na zaidi, kwa sababu ukiangalia mechi zao za karibu ni kwamba wamekuwa wakishinda labda 1-0, 2-1, 2-0. Sasa chenye wanahitaji labda ni kuanza kutisha wale wapinzani. Hasa ukisikia kwamba unaenda kucheza na Gor, unatarajia kipigo. So ukisikia ni kipigo, jamaa anaweza kuwa bingwa. Gor wako na nafasi hiyo pia.
Na michuano mingine pengine gani ambayo ukiangalia unaona vigumu sana?
Hapa labda ukiangalia kuna ule mchuano wa kwanza, tukiangalia dakika za mwisho ni kwamba Bandari walikuwa wamefungwa bao. So huenda ikawa kwamba walimechapa, so labda hiyo ni matokeo. Hapo Muhoroni na Sony Sugar, kumbuka Sony hawako vizuri, kumbuka amechapwa weekend iliyopita na Gor.
Naam.
So na wanaweza chukua nafasi pia kurejea katika mkondo mzuri wa matokeo mazuri. Nzoia
Na kuadhibu Sony
na Zoo. Hiki ni kipindi kingine hatari sana kwa sababu kumbuka kwamba Nzoia walikuja na makeke msimu ukianza.
sana tena sana.
Sasa anaweza tafuta hii nafasi ya kuwafunga wale Zoo, labda ndio waoneshe watu kwamba ile ikikuwa labda hakuwa mvua ya siku moja, itarudi tena.
Curtis, Zoo na Nakumatt, nguvu mpya katika ligi hii ni kana kwamba nguvu imewaisha, yani ni kama haonyeshi ujasiri wote ama azimio lolote ama ari ya kutaka kusalia katika ligi hii. Sababu ni zipi haswa? Je, ni usajili ama ni vipi?
Kwanza unajua ukiangalia Zoo tangu waanze ligi hawajashinda, wamekuwa wakilose. So alafu unapata kumekuwa na mzozano juzi, wanataka ligi iwe na teams mingi, lakini ukipata unaongeza teams zingine, lakini zinafika hapo Haziongezi hiyo competitiveness. Hapo mpaka unaanza ku raise sasa suspicion, ilikuwa na faida gani kuongeza teams zingine ambazo zitakuja tu zitakuwa zinapeana wengine mapointi. Lakini bado Nakumatt mi nawaonea, naona wako bado na chance hao, lakini Zoo Kericho ndio sioni kwa nini walipanda hivyo.
Adura, hii michuano mingine Adura, Vansami, hii michuano mingine maanake umeangazia sana hii timu yako ya Tusker ambao huenda wakati wa kitanzi na Gor Mahia. Hii michuano mingine pengine taswira unaonaje?
Na hapo nakubaliana Zoo nina imani siko ubaya, lakini nina imani Zoo watashusha daraja sababu sijakuwa nikiona improvement yote kutoka kwao. Mechi kadhaa wamekuwa wakipoteza, walipoteza dhidi ya Sofapaka, walipiga bao 3. Na pia kumekuwa na mechi kadhaa. Sidhani kama kuna ushindi wote wamepata Zoo hadi sasa, na itakuwa ni kazi ngumu kwao. Ukiangalia Nzoia juzi nimeona wakipiga Kakamega Homeboyz, wako na points nzuri pale.
Naam.
Muhoroni na Sony itakuwa pia the Millers Derby, sababu unajua Muhoroni wako upande wa Nyanza pamoja na Sony wako, hii itakuwa mechi ngumu pia hapo. Lakini pia naona Sony pia juzi ile wana ile uchungu wenye walipigwa na Kogalo. So pia na Muhoroni yenyewe nakumbuka Ingwe timu ya Curtis iliweza kuchukua points 3 kutoka kwao. Itakuwa ni kazi ngumu. Nakumatt Western Stima ni mechi ngumu. Western Stima wanakuja huku Nairobi kucheza na Nakumatt, itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia hapo nina imani ya kwamba pia usajili wa Nakumatt itafanya kazi nzuri sana, sababu pia nimeona usajili wao umekuwa maana, pia umekuwa pia kuleta pia what you call competition. Jinsi Dani ameweza kuzungumza ya Chemelil na Bandari tumekuwa deka hapo awali, nimeona imekuwa mechi Chemelil imekuwa kiongoza.
Naam.
So tutangojea, lakini sasa hii ligi utajua nani anachukua. Mimi wakati first leg itapunguza, itaisha, mkondo wa kwanza utaweza kuisha, tutaweza kujua taswira, sababu unakuwa unaweza sema ni Bandari inaongoza ama ni Ingwe inaongoza, na kuja kupata basi amu wa pili shida itakuwa.
Ndio najua taswira, je, mambo yakoje nani? Silas, kabla kwenda tano bora na tano hafifu, Silas, pengine michuano hii uonaje?
Michuano hiyo yenyewe kwa ukweli sio rahisi, maana Gor Mahia na Tusker. Gor Mahia lazima isajili ushindi, manake Tusker iko juu na lazima Gor Mahia itashinda hiyo mchuano. Nakumatt na Western Stima, Western Stima pia lazima ijaribu. Lazima ijaribu upande wake at least iweze kupanda. Zoo FC pia inafaa ijaribu iweze kuichapa Nzoia ili isiweze kushuka katika daraja. Sony Sugar na Muhoroni, Muhoroni inafaa ijaribu at least kushinda kidogo. Na Bandari na Chemelil, Bandari at least inaweza,
Manake huu ni mchuano ambao tayari nafikiri hadi sasa ushafika
Ya, wanacheza. Ya, nafikiri kwa karibu kuisha.
yeah.
karibu kuisha. Na tuangazie Captain Sevia, tuangalie basi timu tano bora. Naam, Gor Mahia, mpenzi mtazamaji, baada leo tunatoa toa kidogo timu hapo nini, lakini ndio piji mambo hivyo. Baada ya michuano ni mitano raundi, tuko sawa hapo.
Ya, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa.
Gor Mahia wana jumla alama 12, Posta Rangers sioni Tusker ya Dura, sioni.
Nimekueleza ni kwa muda. Sona kama timu kama FC ilikuwa ni beaten na Curtis. Angalia sasa penye iko. Imepoteza mechi moja.
Lakini ipo katika mabano ya timu tano bora.
Tujakataa mechi ni 5, hata haijafika hata nusu ya mechi. Mechi ni teams ni 18, inahitaji maybe mechi 17. So nafikiri bado kuna kibarua. So papake kwa pale Bandari hapo kuna punda hapa Hasani.
Kuna punda.
Unaona kuna punda wako hapa.
Wasemaje? Nani farasi, nani punda, nani kihongwe?
Najua nikitaja hapa farasi mmoja wetu hapa atasikia uchungu, lakini mimi najua.
Wewe sema manake ako mbali na wewe, ako mbali na wewe.
Taje tu. So kweli hapa kwa nane bora naona timu ziko zote hapa kwa nane bora. Timu nashuka hapa kwa nane bora ni Sofapaka na Posta Rangers. Lakini sana sana Posta Rangers
Sofapaka kwa nini wana fedha za msimu huu milioni 50?
wana fedha lakini bado wana fedha lakini bado kina Hasani kitu nafaa tujue kwanza ni usajili wa Sofapaka. Bado sijafurahisha sana usajili wao. Ndio nimeona wameshinda mechi 3, lakini tungoje kwanza. Tungoje kwanza. Ndio.
Sawa, tuangalie basi timu tano za chini. Jamaa anasema ana shauku na Sofapaka ilhali wapo nyuma tu alama 2. Naam, hizi ni timu ambazo ziko chini ya daraja, maana timu tano ambazo Zoo Kericho ndio washikilia mkia, maanake bado wanatafuta alama zao za ushindi, alama zao za kwanza. So hata kama ni sare ile angalau kuwa na alama, maanake wana upungufu wa mabao hapa, goal difference, upungufu wa alama mabao 8, sio?
Nane.
Muhoroni Youth Baada ya michuano mitano wametoa ushindi tu mmoja, wakatoka sare mchuano mmoja, wana jumla alama 4 pekee. Tiwa kitanzi michuano mitatu na mfunga bao moja, hivyo basi wana upungufu wa mabao ni 5. Kisha Nakumatt jamaa hawana pia hawajafanya vizuri, wako vizuri sana maanake wana ushindi mmoja tu na sare moja ambayo inawapatia jumla alama 4. Tuende kwanza, tutoke kwanza kwa Tusker. Western Stima baada ya michuano mitano ushindi ni mmoja, wametoka sare mara mbili, ukapoteza mara mbili, wana jumla alama 5. Dan, Tusker.
Huyo ndio mwanafunzi ambaye alistahili kwa hili darasa kabisa, si lake. Amejileta tu sasa. Sababu hakuna usonko hapo.
Wanasema ni mtoto wa Sonko manake
Sababu hata kama ni kubadilisha meneja
Karo anazo lakini darasani hasomi.
anasinzia. Unaona, hata kama ni kubadilisha maneja haikuruhusu kudondoka kiasi kile hadi uko katika timu nne za mwisho pale. Labda mwenye tunaweza mruhusu akuwa pale ni Zoo kwa sababu ni mgeni, tutamkaribisha, atazoea mazingira ni mageni kwake.
Nakumatt pia.
Assignments ni ngumu katika hilo darasa, atazoea na Nakumatt tunaweza wasamea kidogo, lakini huyu Tusker huyu niko na kesi.
Silas, wasemaje kwamba Tusker wamelewalewa vipi? Mbona wakajipata katika ni kama njia panda, manake hawafai kuwa hapa, wanafaa kuwa katika ule ukurasa wa kwanza, lakini wajipata katika ukurasa wa pili bana.
Sasa hapo Tusker tunaweza sema hatuwezi kusema imefifia, maanake ligi ndio ni bado mbichi.
Bado ni mbichi. Naam.
So lazima tuwapatie muda, huenda wanaweza vuka hata nne bora.
Kati si muda ambao tunasema oh, tuwapatie Tusker muda, bado kuna nafasi, bado sijui siku ngapi ama michuano mingapi kabla tuanze kupiga kelele sema Tusker, kabla kuanza kutoa kero zetu ama mashabiki kama Adura Masami kuanza kutoa kero, ni pengine kocha apatiwe michuano kama mingapi hivi?
Okay, kwanza tuseme Tusker FC ni bingwa watetezi na kila mtu anajua kuna potential.
Naam.
Hapo penye wapo hawastahili, lakini wamejipata hapo. So wache tu wakae hapo kidogo.
Hawajajipata manake wamecheza na wamekuwa wakisuasua.
Lakini sasa tuangalie hii weekend inayokuja watakapocheza na Gor Mahia, hapo ndio tutajua kweli yenyewe, tutajua penye wako kwanza. Wakipiga mabao mingi utasema wenyewe watabaki chini, lakini wakikazana hata wakipata draw unaweza ukasema wenyewe wanajitahidi.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni ligi ya humu nchini. Tumesaidia wachezaji hawa mchezo wa bahati nasibu kuchambua, je, nani ambaye amepiga upato kufanya vizuri na mambo kama hayo. Na pia kuangazia jedwali, je, nani ako wapi, nani ako wapi, nani anasuasua, mambo kama hayo. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, Manchester United itafuzu klabu bingwa bara Ulaya kupitia dirisha la Europa? Je, Manchester United itafuzu katika dimba la klabu bingwa bara Ulaya kupitia dimba la Europa? Sema nasi. Mimi nipo katika mitandao ya kijamii at Hassan Juma, Abula ni at Abula Ahmed, alama reli Zilizala Viwanjani. Naambiwa na mwelekezi wangu Captain Sevia.